Inasema, basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mambo Bible inazungumzia kwamba kuna mambo tunaweza kuwa tumesema kwa giza, lakini yatazungumzwa kwa mwanga. Alafu kuna mambo tulisemea ndani ya nyumba, ya chumba chetu, mahali penye mtu hawezi sikia, lakini kuna siku tutaihubiri wasiwasi kama leo. Nasema juu ya dari, tutasimama kwa mlima, tutatangaza. Kwa hivyo kuna mambo sisi tumefanya kwa siri, kuna mambo sisi tumefanya haijulikani kufika leo, lakini ukweli wa mambo, kuna kitu wewe umeficha, na hii nimekutana nayo sana. Mimi sijazaliwa upande huu, niliishi mahali pengine, mahali kulikuwa na maajabu kidogo, ambayo ni mpana. Nitatoa ushuhuda ya huko, si hapa, na nikifika hapo ni kuanza kumaliza. Sasa kuna watu hata leo wamekaa hapa, akitoka nyumbani anaambia mama, nakupenda vile uko beautiful, vile unafutiwa, yani cute, alafu sweetheart, alafu ni maneno ya kumfanya mama afurahi. Akitoka akienda penye ameenda kutembea, kuna mambo anafanya kwa siri. Hayo yote yatafunuliwa, na ujue hiyo mambo ambayo umefanya kwa siri itawekwa wazi siku moja.
Yes.
Afadhali uanze kuifuta leo ili isihesabiwe tena. Usipoifuta kuna siku itawekwa wazi na tutaona sisi wote, eh? Maana matendo yako yatakufuata na yale ulifanya pasipo watu kuona tutayaona. Sasa story nilikuwa nasema ikaushuhuda, na si story, ni mambo niliona life life, na nikiambia watu wengine waamini, lakini wewe niaminie leo. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na mke wake wamependana sana, na jirani yake alikuwa tajiri, amefuka kuku, ng'ombe na vitu vingine, na huyu maskini alikuwa kando yao, hakuwa amesonga sana, alikuwa amefuka pia umbwa mmoja tu, na huyu umbwa alikuwa anaingia huko anakula mayai, kula kuku, na ikafanya wakakosana na jirani. Na walipokosana na jirani wakawa wanasosana, lakini ilipofika siku ya Krismasi tarehe 25, huyu jirani ambaye umbwa ya jirani yake ilikuwa inakula kuku zake akasema hivi, nitabeba jirani mpaka lini? Hii mambo itanifungia kuingia kwa ufalme. Mimi nafanya uamuzi wa kusameheana huyu jirani, tukae kama kawaida. Hata kama umbwa itaendelea kukula vitu yangu aje ikule, nitajua vile nitafungia. Na hiyo siku ya 25 akachinja kondoo na akakata katikati, yaani kugawana sasa, na akaita jirani yake akamwambia, leo wacha Yesu asaliwe ndani mwetu, tuachilie mambo yenye tumekuwa nayo na tukae kwa upendo, tushirikiane kama mandugu. Na akampatia. Sasa alipompatia yeye akaenda akafika kwa nyumba, akaita mke wake akasema, huyu jirani ametupatia nyama na sijui kwa nini ametupatia, lakini wazee tunakubalingi haraka, tunasema ah, sisi tunarua hivi vitu hakuna shida. Lakini wamama wanaona mbali. Mama akamwambia hapana, hii inaweza kuwa mtego, labda ametuwekea kitu sababu mambo yetu imesumbua kwake, ili sina tuondoke hapa tuishi. Sasa mama akasema kitu tutafanya mzee, hii umbwa wetu tukate nyama tupatie umbwa akule, akifa kule, kama kesho tutaamka umbwa bado anaishi, tukule sasa. Wakapatia umbwa, wakararua, kaenda kutembea, wakaamuka asubuhi, mbwa ni mzima, tembea vizuri. Kufika kesho yake asubuhi, umbwa bado ni sawasawa. Wakasema hii iko sawa, kumbe ametupenda na ametusamehe. Na wakatengeneza sasa vizuri, na wakala wote kwa pamoja na watoto wenye walikuwa hapo, wakasherekea vizuri na wakakaa. Na umbwa naye hiyo siku yenye wamekula, umbwa iko kuzunguka zunguka inapita pita. Sasa umbwa sijui iliona nini, ikakrosi barabara mbio, na gari naye ilikuwa imekuja kwa mbio, akagonga umbwa pa, umbwa ikaanguka ikakufa. Na mwenye gari akasimama akaangalia umbwa, na kuna watoto walikuwa hapo, akakimbia akamwambia, umbwa hii mnajua ni ya nani? Anasema ni ya fulani hapa chini, jirani yetu. Sema endeni mwambie sasa akuja atoe umbwa kwa barabara, kwa bahati mbaya nimegonga. Na yeye akaasha gari akaenda. Mtoto mwenye alikimbia akafika kwa huyu jirani akamwambia, Akawapata wako kwa nyumba, mama na mzee wamekaa sababu wanapendana. Mtoto akaingia akawaambia, nimetumwa muende mchukue mbwa yenu imekufia kwa barabara huko. Sasa hakusema gari imegonga. Mama akaambia mzee, nilikuambia, si unaona sasa mbwa imeenda imekufa. Nilikuwa nimesema hii inaweza kuwa mteko na mbwa amekufa. Sasa sisi ni kukufa leo. Kitu ile kwa tuanze kutubu, kama nimekukosea unisamee, na mimi naye kama nilikukosea unisamee. Musa akaanza, mama nisamee nisikose ufalme. Kweli kabisa mimi sitakuwa mwaminifu kwa hii ndoa. Hata ukiona ile mtoto wako ile mlima sapoti, maana nilikuwa naishi, huyo mtoto ni yangu. Mama nisamee, nisamee kabisa mama. Mama na akasema, mzee umesema vizuri, hata mimi si mwaminifu, kitinda si yako. Mzee akasema nimekusamea, nimekusamea mama, sitaki kukosa ufalme. Kidogo mwenye gari akarudi, akirudi nyumbani akafika hapo mbwa bado kwa barabara. Akasema ama huyu mtu mwenye mbwa ameona vibaya, acha niende nimuite. Nipeka kitu anunue mbwa nyingine. Akakuja akauliza uliza, wakaambia ni hapo. Akaenda akafika, watu wako na tubu, na akagonga mlango, hodi hapa. Wakawacha kutubu kwanza, wakasikia ni nani. Jamaa akaingia akasema, wewe mzee, nilikuwa kwa spidi na gari na umbo yako niliruka barabara nikagonga na gari ikakufa. Sasa nilikuwa nimetumana uende utoe umbo huko. Watu wakaangaliana na wamesema maneno yote. Sasa nitakumalizia hii story Jumapili. Nashiriki pale Equator, kanisa ndio ile. Tafadhali njoo huko tusemezane, tusikie hii maneno, maana nitamalizia nikiwa huko Jumapili. Mimi ni mshirika hapo, kuja nikuambie story ilifika wapi, maana walibaki wameangaliana sasa. Lakini nikuambie, kile unafanya kwa siri itawekwa wazi siku moja. Tengeneza maneno yako na Mungu leo. Sasa kufikia hapo, kuna mtu anasema napeana maisha kwa Mungu afadhali, na si yenye nimesema umedanganya. Iko ingine ni tu kawaida kawaida, lakini unajua hujatengeneza. Nikuombee tu neema ya Mungu na sikuiti hapa mahali penye huko, inamisha kichwa chako tu nikuombee. Najua nimesema mambo mengi, unaweza kataa kukuja, lakini